Tuelezee kuhusu ile summit inaendelea pale KICC ambayo ni inahusu climate change and ni leo ikiwa ni siku ile ya mwisho ama ile siku inatamatishwa, ndo tunataka sasa wewe utuelezee kuhusu hiyo summit. Una maoni yapi kuhusu hiyo summit leo?
Ninaelewa hii climate change yenye wanaongelelea. Unajua, nilikuwa nasema hivi na nataka kutoa hii maoni kwa serikali na kwa rais wetu mpendwa Bwana Daktari Ruto. Unaona, mimi nimejaribu kuishi Limuru nikashindwa kwa sababu climate ya Limuru huwa ichange huko, watu mpaka wanakunywa chai na straw. Nataka wasiiongelelee sasa huku KICC, waiongelelee Limuru. Unaona, waiongelelee Limuru. Limuru at least ipewe joto kidogo, tusemange at least the changes the climate change in Limuru.
Na maeneo mengine kama Mombasa?
Mombasa nataka pia ile baridi ya Limuru waone vile wataitransfer huku. Unajua climate change inahusu change climate itachenjiwa haje, na ndio maana inaitwa summit, yani wana summit. Na in other words, ukienda tu KICC inakuanga ni summit, inaweza kuwa ni graduation summit, inaweza kuwa ni wedding summit, ina anything meeting summit. So ndio maana wako huko badala waende Limuru.
Samahani Mubaite, sijui kama umeifahamu swali lenyewe kuhusu climate change.
Uliuliza aje? Climate change. Ndio maana nimekuambia watu, tuseme mtu ako Meru Kibirichia na mwingine ako Ntumburi, hao watu waelewi.
Tunataka maoni yako.
Ni kama mtu ako Ruiru na mtu mwingine ako huko nini, huko climate ile ya Pipeline. Climate ya Pipeline ina accommodate watu wengi kuliko climate ya Thika Road. Hiyo ni climate ya Ruiru. So nataka climate ya huko siunganishwe, sipendane, tukue Kenya na climate moja. Kama ni wakati wa mvua, kila mtu ako na mvua. Kama ni wakati wa jua, kila mtu ako na jua. Hiyo ndio maoni yangu.
Okay, asante sana, tutakuhoji wakati mwingine.
Asante, asante.
Uwe na Kabisa, asante.
Ambia Ruto hii climate ya change.